Kampuni ya Sabu Investment na Sabu Feed zinazohusika na utoaji wa elimu na misaada mbalimbali kwa kina mama na vijana katika suala zima la ufugaji wa kuku na kujikwamua kiuchumi imemteua Miss IFM Dariana Mushi kwa balozi wa kampuni hiyo na kumuomba awe msaada kwa wanafunzi wenzake katika suala zima la ufugaji wa kuku ili kujikwamua kiuchumi. Mlimwende huyo wa IFM akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya uteuzi huo, ameeleza namna ambavyo kampuni hiyo imekuwa msaada kwake katika suala zima la ufugaji wa kuku na kwamba malengo yake ni kuwa mfugaji mkubwa wa kuku hapa nchini.
Kwa majina naitwa Dariana Theodore Mushi, ni Miss IFM 2025 mpaka 2026, lakini pia leo nimekuwa balozi wa Sub Investment. Sub Investment imeninufaisha kwa sasa ninafuga kuku 400 na siri yangu ni Sub Investments wenyewe kama mradi umenisaidia katika sekta ya kupata soko pamoja na mtaji, imenisaidia sana kwenye mtaji. Lakini pia ningependa kutoa ushauri kwa vijana wenzangu, watoe notion ya kwamba ufugaji ni kazi za watu wa vijijini au ni kazi za wamama tu. Ufugaji ni ajira, sio kazi ya kuionea aibu. Inaweza ikamtoa kijana kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikamsaidia kupata kitu, kupata kipato, kuendeleza maisha yake mpaka hapo ambapo atapata ajira, atakuwa ameshafika sehemu kwa kupitia ufugaji.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa Sabu Investment na Sabu Feed, Saida Bwanaheri, ameweka wazi namna ambavyo kampuni hiyo imejitosa kuhakikisha kuwa ufugaji wa kuku unakuwa ni ajira ya kudumu kwa kina mama na vijana ili kujikwamua kiuchumi.
Sisi lengo letu kama Sabu Investment na Sabu Feed ni kuhakikisha ufugaji unakuwa ajira nchini, kwa sababu watu hawajaona bado fursa kwenye ufugaji. Kwa hiyo sisi tumeamua kuonyesha hiyo njia ili watu waone kwamba kuna fursa kubwa sana kwenye ufugaji. Lengo letu ni kutembea Tanzania nzima kuweza kuwapatia watu mafunzo kwa ajili ya ufugaji, kwa sababu changamoto kubwa ya wafugaji ni mafunzo, ni elimu. Wafugaji hawana elimu ya kutosha. Watu wanafikiri kwamba ufugaji ni hasara. Ufugaji sio hasara, lakini ni kwa sababu tu wanaingia ufugaji bila kujua wanachokwenda kukifanya. Lakini tumeona kwamba sasa ili tuondoshe ile dhana ya kwamba ufugaji ni swala la hasara, ni biashara ya hasara, tumeamua sasa tuwapatie elimu, lakini kwenda pia kuwapatia mitaji, tunawapatia masoko, lakini pia tunakwenda kusimamia miradi yao.